Kiswahili TV, inform the world.
Yes, thank you for listening to us. Asante sana kwa kusikiliza kipindi chetu televisheni yetu ya Kiswahili TV. Watu wetu kutokea nchini Tanzania, nchini Malawi, nchini Rwanda, nchini Zambia, kutoka nchini Swaziland, kutoka nchini Kameruni, Nigeria. Asante sana kwa kusikiliza kipindi chetu cha Kiswahili TV. Tupo sasa sahihi katika somo la leo. Ningependa kufikia mwishowe mwa somo la leo, kila mtu au kila mtazamaji aweze kufahamu au kufafanua au kutafsiri date kutoka ya lugha ya Kiingereza hadi lugha ya Kiswahili na kutumia maneno mbalimbali katika sentensi na kuweka neno tarehe. Baadaye nitakuuliza maswali machache, nikuulize maswali machache baada ya somo la leo. Kabla ya somo ya leo ningependa kukutangulia. Leo tupo na watu wengi kutoka nchini Uganda wanaweza kusikiliza kipindi chetu hapa. Asantini, asantini, asantini wote, asantini wote kusikiliza kipindi chetu, kipindi kizuri kabisa. Nipo na marafiki zangu kutokea nchini Tanzania. Naona mnaweza kuweka neno subscribe. Yeah, neno subscribe ni neno, weka neno hilo alafu utakuwa utupatie sahihi. Haya. For today's lesson we are going to look at the percentages. We are going to look at percentages. How do you pronounce the date in Kiswahili? And we call it tarehe. So we are going to look at tarehe in today's lesson. We want everyone there who is sitting there, who is just following us, be able to know what we are talking about. So today we are going to look at tarehe, tarehe, the date. And before you go for the lesson, first tap down there the word subscribe, view and follow Kiswahili TV. We are live on Kiswahili TV and we are there to serve all the people in all the countries. We are here to supply you. We are here to teach you, to inform the world about the Kiswahili. You know, we are in Kiswahili nation. It's where we are apparently now as we talk. Now, I want to start. If you want to say percentage, that is asilimia, asilimia. Percentage, we say asilimia. Now, if you want to say 10%, 10%, that is asilimia kumi, because 10 in Kiswahili it is called kumi. Now, if you say asilimia kumi, asilimia kumi, that is 10 percentage. If you want to say 45%, 45%, you say asilimia 45. Asilimia 45. Let's go for the short break. We shall be coming back for more details about today's lesson. Thank you. We are back from the short break live on Kiswahili TV. Before we proceed, you need to tap on the word subscribe. You need to subscribe. Tumia subscribe, follow and like. Penda, tumia subscribe, alafu tutakuwa pamoja. Ningependa marafiki zangu kutoka nchini Uganda, hebu musikilize, tuendelee na somo la leo katika televisheni ya Kiswahili TV, kutumia mtandao wa YouTube, mtandao wa Facebook, mtandao wa Twitter, mtandao wa X. Tumia mtandao yao, alafu utatafuta halafu au utapata mambo yaliyozungumzwa kutokea televisheni ya Kiswahili TV. We are back from the short break as we talk now. We are still talking about if you want to say 75. If you want to say 75, you say asilimia 75. Asilimia 75. That is 75%. If you want to say 125%, you know, some of the mathematicians wanasema kwamba tupo na asilimia zaidi ya 100. So if you want to use 100% and above, you say asilimia 102, asilimia 102, that is 102. 102. Asilimia 102. That's how you can say. If you want to say 0.5%, that is if you want to say 0.5%, asilimia 0.5, asilimia 0.5. If you want to say 5.4%, 5.4%, you say asilimia 5.4, asilimia 5.4. Aha. Utaulizwa swali na kusema kwamba tafsiri maneno au tafsiri maneno haya katika Kiingereza. Ningependa kila mtu ajaribu kutunga sentensi yoyote kwa kutumia nukuta. Nukuta ni nini? Decimal points. Decimal points. If I say 4.8, 4.8, that is 4.8, 4.8, 4.8. Now, if you say asilimia 4.5, that is 4.5%, 4.5%. Hebu ningependa tumia sentensi, tumia nukuta katika sentensi. Nitasema kwamba Juma amepata alama 4.5, 4.5, 4.5. That is 4.5, 4.5. Let's go for the short break. Subscribe, like and follow Kiswahili TV. We are live, like your TV. It has come into the broadcast to teach you, to inform you about the Kiswahili. Thank you. Asante sana kwa kusikiliza.